Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari?
Nzuri, tunafurahi sana kukuona, lakini pia kwa kutoa mada pia kwenye kongamano hili la 2024.
Asante sana, asante.
Hongera sana baba.
Nashukuru Mungu.
Kama ambavyo nimekuambia, Padre Maliva ni mmoja kati ya mapadi ambao wanatufundisha kwenye kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Na kama ulifuatilia vizuri kabisa tukiwa tunaelekea kwenye kongamano hili la Ekaristi Kitaifa, amefundisha mada hii ya Ekaristi Takatifu. Baba, tunakushukuru kwanza kwa kutuandaa kwa mada ile ya Ekaristi Takatifu, lakini pia tunashukuru kwa mada nzuri kabisa ambayo umeitoa kwenye kongamano hili la Ekaristi.
Asante, asante.
Baba, tunatamani kusikia chochote ambacho utakachotuambia watazamaji ambao tumehudhuria kwenye kongamano hili la kitaifa la Ekaristi Takatifu.
Asante. Kwa kweli Ekaristi Takatifu ndio utambulisho wetu sisi wa Katoliki.
Ndio.
Yaani bila Ekaristi Takatifu hakuna kanisa.
Ndio.
Na bila kanisa Ekaristi Takatifu haiwezi kuadhimishwa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo ni ya msingi sisi wa Katoliki, tuseme Wakristo wote lazima tuyajue vema, na ndio kwenye kongamano hili tumeweza kukumbushana.
Ndio.
Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi wa kila kitu.
Ndio baba.
Wa maadili yetu, wa maisha yetu ya kijamii, ya kiuchumi. Neno la Mungu kama inavyosema Zaburi kwamba ndio taa ya njia yetu, nuru ya miguu yetu.
Ndio.
Lazima tulielewe. Tukilielewa vizuri neno la Mungu, tutamjua vizuri Mungu wetu na sisi wenyewe tutajitambua.
Ndio.
Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima tuijue Ekaristi Takatifu.
Ndio.
Kwa sababu Ekaristi Takatifu ni Mungu mwenyewe ambaye anajionesha, anajidhihirisha katika maumbo ya mkate na divai, yani chakula na kinywaji. Kwa sababu chakula na kinywaji ndio hitaji la lazima ambalo bila hilo mwanadamu hawezi kuishi.
Ndio.
Ndio maana Mungu anataka kuonyesha umungu wake na urazima wake katika maisha yetu katika hitaji la msingi, yani chakula na kinywaji. Kwa hivyo sio kwa bahati mbaya Yesu aligeuza mkate na divai kuwa mwili na damu yake. Anataka kutufundisha kwamba kama vile tunavyotegemea chakula na kinywaji ili tuishi, ndivyo tunataka tumtegemee Mungu, na hiyo ndio Ekaristi Takatifu.
Ndio baba.
Lakini Ekaristi Takatifu ina uhusiano wa moja kwa moja na neno la Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ni neno la Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na Ekaristi Takatifu bila neno la Mungu.
Ndio.
Lakini pia Ekaristi Takatifu ina muunganiko wa moja kwa moja na kanisa.
Ndio.
Yesu alilianzisha kanisa ili liendelee kuadhimisha Ekaristi Takatifu, liendelee kuadhimisha neno la Mungu. Kwa hivi kanisa sasa ndio lina dhamana ya kusoma, kutafakari na kuhubiri neno la Mungu, ambayo ndio linafanyika kuwa Ekaristi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kanisa lina dhamana ya kuiadhimisha Ekaristi Takatifu kila siku ili uwepo halisi na endelevu wa Yesu uendelee kuwepo katika ulimwengu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio ambalo ningelisema, na katika kongamano hili ndio mambo tuliyoyatafakari, na tunatakiwa tubaki katika imani, kuamini katika nguvu ya neno la Mungu, kuamini katika uwepo halisi na endelevu wa Ekaristi Takatifu, lakini kuamini mafundisho ya kanisa na kuwa watii kwa maelekezo ya kanisa.
Ndio.
Hapo tutakuwa salama.
Baba, tunakushukuru sana.
Asante, asante.
Haya, asante sana baba. Haya, mtazamaji, ni Padre Leonard Maliva kama ambavyo umemsikia. Ameongeza tena vitu vingine kwenye kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Cha kwanza kabisa neno la Mungu, lakini pia kuamini katika Ekaristi Takatifu na kuheshimu Ekaristi Takatifu.